Habari gani producer, popote pale ulipo, usiulize ni nani, ni sauti ya The Killer mitamboni na hapa nijifunze mixing. E bana, bila kupoteza time, bila kupoteza wakati, kama unataka kwenye mawasiliano ni 0755 29 10 47, unanicheki WhatsApp na kwenye mawasiliano ya kawaida unanipata kupitia hiyo namba. E bana, lakini kama bado hujafanya swala la kusubscribe, oya, unakosea sana. Yaani unakosea sana. Fanya swala la kusubscribe, alafu mwisho video hii comment kitu chochote ambacho unapenda kujifunza, alafu The Killer waga napitia comment za watu, naelewa watu wangu wanataka kujifunza nini. E bana, nimekaa kimya kwa muda mrefu sana, na hisi ni siku 10 hivi au 10 na kitu. E bana, ni hali ya homa na hapa na pale, niliugua kidogo pia na mambo mengi yamenibana, lakini leo nimepata wafadhali, nikaona ngoja nitengeneze kitu ili ambao tunaendelea kujifunza tupate kujifunza vizuri. Tunaendelea na mafunzo yetu ya kwenye channel yetu. Kama tunavyofahamu ni jinsi ya kumixi, jinsi ya kufanya mastering, jinsi ya kupiga beat. Tunafanya vitu vya namna hiyo, kupiga beat, kumix beat, ndio vitu tunafanya hivyo. Lakini leo nimekuja na kitu hapa ni kikali. Tulia, ni kikali wewe, usiwahi kukata hii video. Tulia hivyo hivyo mwanangu. Maliza bando hilo, alafu upate kitu unachokihitaji. Leo nimefanya hiki hapa kitu. Hiki kitu huwezi kuamini. Hii nyimbo imekamilika, lakini nimeipiga na vitu 8. Wewe kuweza? Aya, hebu jiulize wewe kuweza? Yaani vitu 8 unakuwa umemaliza. Yaani unakuwa umemaliza mziki yote. Mziki wote unakuwa umemaliza lidi zake, vichombezo na nini kwa vitu 8. Jamani, ni 8. Yaani 8 unakuwa umemaliza. Hebu tusikie. Sio kwamba mbona anaongea sana, anaongea sana hapo vitendo hatuvioni. Tulia niwashe kitu hiki hapa, alafu sikiliza, alafu tunaenda sasa kusupply ni nini nilifanya. Usisahau ni The Killer Mtumbadi hapa.
Phil Mason. Weka, weka ni weke, weka. Show dance, weka, weka ni weke, weka. Show dance, weka, weka ni weke, weka, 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 kaka. Zungusha kama antena, ukiwa kitandani una meza unatema. Varuza varuza sinema, hata mbinguni sipataki niende tu Sodoma. Hivi mtoto umekodisha uno uno, tutamuua leo, una utamu umezidi kipimo.
E bana, kitu kinalia kama namna hiyo. Hii ni nyimbo ya msanii wangu mmoja anaitwa Laisi Boy. Ukitaka kuipata hii nyimbo, wewe andika Laisi Boy, weka, utaipata YouTube, utaisikiliza unavyotaka, utaidadanua unavyotaka, hivi hivi unavyoisikia hapa na kule utaisikia hivyo hivyo. Sema tu mambo ya vocal na nini ndio nilimix hii nyimbo bana, imekatakatwa sana kama nyimbo za Diamond zile. Nyimbo ya Diamond ikatafuta ambayo haijakatwa. Hii ni chache mno, nyingi sana zimekatwakatwa, na ndicho nimekifanya hapa. Sasa twende tukasupply ni nini nilifanya kwenye hii ngoma yetu ya Weka Niweke.
Weka, weka ni weke, weka,
Weka. Show dance.
weka, weka ni weke, weka.
Weka.
Show dance, weka.
Twende tukaona nilifanya nini. Kitu cha kwanza, tempo nilitumia 100. Tempo hiyo nilitumia 100. Lakini kitu cha kwanza kabisa nilichoenda kukifanya hapa, nilichukua purity yangu hii hapa. Hata kwa wewe ambaye hujui, chukua purity, alafu njoo hapa kwenye preset, bonyeza 1 2 ya 3 70, bonyeza hiyo kwenye piano. Ukishaibonyeza hiyo, panga kodi hizi hapa. Kwa wewe unayejifunza sasa, panga kodi hizi hapa, angalizia. Nimeanzia kwenye ni hii, nimepiga G G G major kwa sababu hii ni ya hapa. Hizi zote nimezipeleka tu juu, hii G ni ya huku chini na hisi. Kwa hiyo nimepiga G G flat hapa, G flat. Kwa hiyo utaigiliza hivi, igiliza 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 na kusubiri kwanza uigilizie uigilizie uigilizie, nimepita nimepita. Haya, nimepita, kodi ililia hivi.
Kipindi mimi najifunza nilikuwaga nikimuona mtu kafanya hivi, alafu kwa vinanda tu hivi Purity nini Nexus, hey mzee, nilikuwaga naiga paka kitalia vile vile mle mle. Alafu kingine hapa nisikupoteze ukaja ukaenda ukashindwa kuliza hizi zilivyolia hivi. Angalia huko kwenye velocity huku nilishusha velocity, kuna vitu nimevishusha, nimebalance. Kwa hiyo utafanya balancing yako na wewe kama hivi unavyoona hapa. Naongea na wewe mwenye kichwa kizuri, sidhani kama nafundisha wajinga wajinga hapa. Nafundisha watu wenye uelewa, nadhani umeshaelewa. Kitu cha pili nilifanya kwenye Nexus, nilitumia Nexus, nikuja hapa kwenye Dance Ready, alafu nikachukua hii hapa ya ngapi hiyo na kusomea kabisa. 1 2 3 4 5 6. Ya sita hiyo imeandikwa LD Butterfly, maneno yao hayo. Alafu ndani kitu nilichofanya sikufanya sana, igiliza na kusubiri wewe uigilize. Nimepiga hapa kwenye G flat, nikapiga kwenye C flat, nikarudia G flat, nikapiga C flat, nikapiga E, nikapiga B, nikapiga C flat, nikapiga A flat. Nimekusomea kabisa. Yaani ukishindwa basi ni wewe mwenyewe. Haya, hivi kalia hivi. Oye, zungusha kama antena, ukiwa kitandani una meza unatema. Varuza varuza sinema, hata mbinguni sipataki niende tu Sodoma. So unacheki. Kwa hiyo kitu kikawa kama hivyo. Viwili hivyo. Tunaenda cha tatu. Cha tatu pia nilipiga kwenye Nexus. Natumia Nexus 2. Kwa wale mjini Nexus 2. Nilikuja kwenye XP Guitars, alafu nikaja kwenye GT JZ Guitar hapo. Hii JZ Guitar hii hapa. Nilipiga kwenye F flat, nikapiga G flat, nikarudia F flat, nikamalizia na E. Cheki ambavyo ilijibu. Unaona? Unaona? Zungusha kama antena, kila kitandani na meza unatema. Oh. Jamani, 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 jamani. Kwa hiyo igiliza hivyo tunaele. Nafundisha mtu leo. Namuelekeza mtu. Nikaja hapa kwenye nilichukua hiyo Nexus. Nikaja kwenye bass hapa. Bass nikachukua ile hapa linaitwa bass sign. Umeona sign hapo nilicheza ikalia hivi. Na yenyewe ngoja nikusomee. Usisumbuke, nikusomee kabisa. Haya, igiliza igiliza igiliza, vikikushinda. Nilipiga G flat, nikarudia G flat, nikapiga A flat, nikapiga B, nikapiga G flat, nikapiga E, nikapiga E, nikapiga G flat, nikapiga F flat, nikapiga C flat. Nikawa nimeua mchezo. Huko penyewe niirudie vile vile. Kwa hiyo na wewe utaigiliza hivyo sasa, eti. Igiliza hivyo sasa. We fanya hivyo. Mbona unaweza, ni virahisi sana. Ni rahisi, rahisi, rahisi kuliko unavyodhani. Kitu cha tano pia nilikuja nikachukua lile lile bezi, lile lile, lakini pia nikalicheza tofauti. Alafu lile bezi sijalionyesha likilia. Ngoja niliweke lilie, ila hapa. Unaliona? We, zungusha kama antena, ukiwa kitandani una meza unatema. Varuza varuza sinema, hata mbinguni sipataki niende tu Sodoma. Wewe, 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 wewe. Kuwa makini sana. Haya, tunaendelea. Kitu cha tano pia nilipiga bezi. Hii bezi yangu nilicheza kawaida tu. Nilikuja nikacheza G flat, G flat, G flat, G flat, nikapiga C. Nikapiga A flat, nikapiga G flat, G flat, G flat, G flat, nikapiga F flat, nikaja nikamalizia na E, nikapiga F flat, nikapiga B, nikapiga G flat, nikawa nimetisha kinoma noma. Kwa hiyo nikawa nimerudia tena vile vile. Kwa hiyo likilia linalia hivi hivi. Unaiona hiyo? We hivi mtoto umekodisha uno, utamuua deo, mbona utamu umezidi kipimo, unavokata kata katika e e e e e. Baby show dance. Haya, tunaendelea. Kitu cha sita ni pia nilipiga kwenye Nexus. Nilikuja hapa kwenye Classical, pia nikaja kwenye Dance Piccolo. Dance Piccolo hapa nilicheza hivi. Nilipiga G flat, nikapiga F flat, nikapiga E. Hivyo hivyo nikarudia. Nikapiga F flat, nikapiga E, nikapiga D flat, vikalia hivi. Unaona?
Igilizia sasa, muda huo unaigilizia. Muda huo unaigilizia. Ngoja niviache hiyo kidogo hapa. Igilizia, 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 nimepita. Kama hujaelewa rudisha hiyo video. Rudisha tena. Pia nilikuja nikachukua Nexus, nini nitumia sana. Nilikuja kwenye guitars hapa nikachukua muted clean 1 guitar hiyo ili sound hivi kuleta ka vibe fulani, kuna ka vibe nilikuwa nakataka hapa kakapiga hivi. We hivi mtoto umekodisha uno utamuua deo, mbona utamu umezidi kipimo. Unaisikia hiyo? Hiyo kitu ikawa imekaa hivyo. Lakini kitu cha mwisho nilipiga dance piccolo ile ile kwenye Nexus hapo, lakini hii nilifanya ikalia hivi, ikalia hivi. Unaona? Nikaifanya dance piccolo yangu ikalia namna hiyo. Oh, kwa hiyo rudisha, rudisha video, rudisha, rudisha. Kama hujaelewa ni wewe, fanya kurudisha. Lakini pia haikutosha pale. Haikutosha pale, nilikuja nikaweka kuna sample yangu hii hapa. Sample yangu hii hapa tunaziita loop. Hii hapa inapiga hivi. Unaona? Mtoto umekodisha uno, utamuua deo, mbona utamu umezidi kipimo, unavokata kata katika katika. Unaona? Lakini pia nilipofika hapa hivi nikaona mbona kama vile kuna kitu fulani sikasikii. Yaani kuna vibe fulani nalikosa. Nikachukua hii hapa loop pia, hii ni ya mapiano. Lakini nilipoiweka mimi nikaona imeleta ladha kichwani kwangu, kwa hiyo nikaona muziki wangu umetisha hapo. Unakasikia hako. Kwa hiyo hako kakawa kameleta vibe fulani kwenye huu muziki wangu. Lakini pia sikuishia hapo, nilikuja nikaweka hizi hapa roll drum ili kuleta vibe. Kuna roll drum hapa, kuna hii hapa fix, hii ni kama vile clap inajibu pa. Kwa hiyo hiyo ikawa inaletea vibe ile hapa. Unaona hiyo? Sikia. Sikia. We, kama hauna hizo nitafute. Lakini hapa nyingine pia. We. Unaona? Hii hapo. Pia umeiona hiyo? Niliweka nyingi nyingi kutokumchosha msikilizaji kwa sababu nyingine hii hapa. Unaona? Ni nyingi nyingi. Hii hapa nyingine. Drums zinatakiwa zisiwe zile zile. Mtu atachoka kusikiliza. Utamchosha mtu kumsikiliza. Kwa hiyo mpaka hapo muziki wangu ukawa umeisha. Umeisha kabisa. Kwa hiyo tukitoa hapa nyimbo hapa, alafu tukaweka hapa kwenye hizi, kwenye roll drum zetu hizi, zitafika hapa zijibu. Ngoja sikia zinajibu hapa. Zinafika hapo zinajibu. Lakini pia kwenye mixing yangu, mixer yangu sikufanya mambo mengi. Nilichukua mute band compressor nikaja hapo kwenye dB 6 hapa, mastering 6 dB, nikapiga hiyo nikawa nimeua. Nikachukua hii hapa nikapunguza hapa, kuna uchafu fulani hapa waga upo, kuna kelele pia, nikapunguza huku high, nikapunguza na bass kidogo, nikawa nimemaliza. Nikachukua hii hapa nyingine nikaichanua high hapa kidogo tu, nikachanua nikatosha. Lakini pia nilichukua hii hapa ile stereo enhancer nikaiacha vile vile stereo enhancer. Lakini pia nilichukua limiter kwa ajili ya kulimit vile vitu ambavyo vimezidi zidi, nikaichokonoa hapa kidogo tu, kidogo tu ambapo mimi nataka. Lakini hapa pia nilichokonoa kidogo tu, kidogo sana ambapo ninataka dundo langu liwe. Paka hapo nikawa nimekamilisha biti ya msanii wangu, nikaichukua nikaenda nikaiweka kwenye Cubase, nikamix vocal zangu kama utakavyosikia. Andika Rice Boy nyimbo weka, utaisikiliza huko, basi utaenjoy, utajilamba. Basi chukua time ya kusikiliza hili biti lote mwanzo mwisho. Niite Obedi Zekila na hapa nijifunze mixing. Karibu kwenye masomo yetu yanayofuata.
Phil Mason.
Sipataki niende tu Sodoma. Hivi mtoto umekodisha uno uno,